Hello and welcome to Biasharaman YouTube channel.
Makuu ni kwa sababu
Hapa ni Kitale. Ndio kukutana na mhubiri chipukizi
hakuna mwingine aliye kama wewe. Yehova, tawala na kutamalaki. Hata kila mmoja amejitolea.
katika eneo la Kitale.
Kuna wengine wamejitolea ni kwa sababu ya kuondoa roho ya mauti kwa boma zao. Yesu, ondoa hiyo roho.
Unaona hapo. Haichukui huko nyuma, inachukua nyuma.
Yesu, ondoa hiyo roho.
Inachukua huko.
Kuna wengine wamejitolea ni kwa sababu ya magonjwa. Yesu, ondoa magonjwa. Yesu, leta amani katika hiyo boma. Wewe ni Mungu unastahili. Kuna wengine wamejitolea ili wapate makastoma katika biashara. Yesu, leta makastoma katika biashara. Leta hiyo makastoma Baba.
Biasharaman YouTube channel.
Asante Yesu. Wewe ni Mungu unastahili. Kuna wengine wamejitolea kwa sababu ya ndoa zao. Baba, kamilisha hizo ndoa. Onekana kwa sababu ya hizo ndoa. Kila mapepo yote katika hiyo ndoa, Yesu ondoa yote.
Coming evangelist from Kitale.
Yesu ondoa. Onekana katika uamuzi. Onekana Baba na ukatawala kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiende kwanza.
Evangelist from Kitale.
Alego.
Matisi,
Usiende kwanza. Anasema watu wasiende kwanza.
Trans Nzoia.
Usiende.
Biasharaman YouTube channel.
Bwana asifiwe. Hii amenipea huyu, amenipea namba yake ya simu. Ukikuja kesho utanipea hivi vitu yote, utakuja unione, alafu utaniandikia kila kitu yenye iko hapa, sawa? Alafu utakuwa maana, alafu utakapokuja ubarikiwe sana. Unapoenda someni kitabu cha Isaya, mtasoma hiyo kitabu usiku, kitabu cha Isaya, Isaya 15 mstari wa 15, na mtabarikiwa. Kwa hivyo masaa hii nataka niseme Mungu awabariki sana. Kesho tukutane hapa masaa hii na itakuwa ni kizuri, na Yesu atende mema katika maisha yenu. Kesho kujeni kwa wingi, kwa maana baraka za Mungu ziko zinaandamana nanyi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, kwa maana tunamtegemea yeye, ni Alfa na Omega. Mungu awabariki sana. Wanafunzi mtapita mtihani kwa bidii. Bwana asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo tunapoachana nataka tushangilie. Ninaposema moja unapiga makofi, mbili makofi, ya tatu unapiga makofi na unashangilia. Alafu kutoka mahali hapo. Are you ready? Moja, mbili, tatu.
Hey.
Hapo sasa, Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunafurahi katika Bwana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Asanteni.
Ni aje? Jina unaitwa nani?
Samuel Wanjala.
Oh, ati unasoma?
Nasoma
Darasa gani?
katika darasa la pili.
Eh. Shule gani? Shule gani?
Pastor.
Shule gani?
Pastor.
Seed.
Kanisa yako inakuanga wapi pastor?
City School. Hapa.
Ilikuwa Chepchoina lakini nilitoka huko.
Eh.
Sasa niko huku.
Uko unashiriki saizi kwa upande gani? Eh?
Bethsaida. Okay, pastor wako anaitwa nani? Pastor
Manyongeza Musa Nyongeza.
anajua unahubiri. Ha?
Niko Bethsaida.
Bethesda.
Eh.
Eh.
Bethsaida hapa Kitale, hapa hapa.
Hapo hiyo njia ya kuingia Kitale ndogo. Eh.
Okay, ati jina nani?
Hapo tutakuja. Hapo tutakuja.
Ati jina
Eh.
Samuel Wanjala.
Wanjara, unaenda Sunday school ama?
Mimi nilitoka huko.
Ulitoka? Sasa Okay, sawa. Asante. Nani mwingine atauliza swali? Mwingine aulize swali.
Pastor, wewe ni assistant pastor ama ni pastor mwenyewe?
Mimi ni pastor.
Wewe
Mimi ni pastor lakini pastor wa hiyo kanisa yako, lakini mimi naye mwaka hii tutajenga tu kanisa kwa imani.
Oh, nyinyi mtajenga. Mimi ningependa sana ningekuwa hata kama ni kiongozi, Hata kama ni MC yetu ama hata mkasa, tujenge kanisa yetu na ukuwa unahubiria watu ukiwaelekeza jinsi kweli roho ya Mwenyezi Mungu inaweza ikaokoa watu.
Mungu anaokoa.
Mungu ni anaokoa. Ingawaje tunakupenda na tunapenda ukue tu pasta wetu.
Channel hapo pastor.
Na huyu pastor wetu.
Na wewe mdogo yako unasoma? Unaitwa nani?
Sema na nguvu.
Eh? Sema kwa nguvu.
Nasema na nguvu.
Sema. Eh? Kemboi. Unasoma? Shule gani?
Wanafanya kazi ya Mungu hao watoto.
Darasa gani?
Watu wanafanya kazi ya Mungu hao.
Grade 1.
Yaani wadogo
Sawa sawa. Talanta hapa bwana.
Iko talanta bwana.
Talanta ni
Mwenyewe unasoma.
talanta bwana.
Wanafanya maneno. Pasta mwenyewe unasoma. Uko class?
Akwate.
Class 2. Baba Mungu akujaze.
Huyu ni pastor, si ati Mungu amjaze. Huyu ni pastor.
Pastor bwana.
Asanteni, Mungu awabariki sana.
Amen.
Sawa. Na uendelee hivyo
Asanteni.
Amen.
hivyo. Uendelee hivyo hivyo.
Amen.
Chochea talanta yako kabisa. Na utembee tena.
Kesho tukutane hapa mapema na itakuwa ni maana sana tukikutana hapa. Mungu awabariki sana, Mungu aongoze.
Ungeomba hata tupate hata kitu kama kipasa sauti hivi, yani tuseme kitu kama microphone, tupate speaker. Ukikuja hapo ukitusimamisha hata kwa hii uwanja tunasikia safi. Yani ukitutangazia sisi wenyewe tuna enjoy.
Yani kitu hata kama hiyo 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 ndio tunataka, lakini sasa
Mwavuli ama mwavuli ama
Hiyo ka shed hiyo.
shed.
Hiyo shed hiyo.
Sadaka hapo. Ndio hiyo mdogo yake.
Wewe unaweza kwa kuwa, wacha utuambie kama pastor. Pastor, sisi umetupata kwa hii ground na umetu interest, yani umetuvutia. Lakini sasa kama wewe pastor wetu saizi hapa hivi kwa hii ground, unahisi aje kama unaweza ukapata kipasa cha sauti ama unaweza ukapata kuwe na speaker na microphone ukuwa unatuhubiria ukitupatia neno la Mwenyezi Mungu?
Kama inawezekana, inawezekana tu kama kwa imani.
Kwa imani. Wacha nikuulize, ni kama unakuanga na hiyo ndoto ama unakuanga na hiyo maono kiasi?
Hiyo ni maono.
Sasa unatamani kuwa nayo, si ndio? Yaani ukiongea sauti yako isikike katika njia ya Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Sasa sisi tunasema hivi, na hata hapa wale wote ambao wenye wako hapa hivi wamekufurahia, wamekushangilia, wamefurahia yani kila kitu kenye mahubiri yako. Na sasa saa hizi sisi tunaweza tukasema unaona hata huyu ndugu yangu vile anafanya hivi, hii kitu tayari umeshafanya, mambo yako yamejulikana. Na hata hivyo ukikuja kusema tunataka kitu kama hiyo kipasa sauti, unataka hiyo speaker, hata utembee naye yenyewe tutakufanyia hiyo kitu, tutakuchangia. Yaani kusema ukweli, maombi yako, mahubiri yako, mwenye asikii kweli huyo ni kiziwi.
Sasa ndio huyo mtu ya Airtel kesho angetusaidia yako tutumie, alafu Mungu atambariki.
Ulikuwa unataka kuitumia
Kesho hapo chini
Kitale ndogo?
Boy chinja samkwe yake. Boy chinja yako wapi?
Ulikuwa unataka akusaidie nini? Oh, ile yenye inaongelea hiyo.
kesho. Kesho.
Sasa hiyo kama unahitaji boy jinja, boy jinja, sasa hapo naye boy jinja tu. Boy jinja kama.
Mnakomboa.
Hiyo takomboa, tunamwambia tu. Boy
Akuja kesho.
Haya, haya, haya.
jinja.
Kuna mwingine anataka?
Bana, utafika mbali baba,
Haya.
Jinja come.
utafika kwa Facebook. Utaingia kwa internet.
Come uone.
Huyu ni ndugu yangu, mimi niko class 2.
Na ule mwenye ulikuwa naye juzi alienda wapi? Mlikuwa watatu.
Juzi jana.
Juzi mlikuwa watatu. Jana mlikuwa pale chini watatu.
Huyu ali ako nyumbani, lakini kesho tutakuwa wote.
Mtakuwa wote. Hawa watoto wanapiga injili.
Mungu awajalie baba, wazungushe maisha yao.
Sawa.
Hawa watoto wanapiga injili.
Uko sawa kijana. Sasa uendelee hivyo hivyo. Tutakuja kesho. Tutakuja kesho. Sawa, asante sana.
Asante.
Asante.
Sasa fanya hivi.